Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa mbele zake. Tunaendelea na somo lile lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na tunatazama eneo la dini, moja kati ya maeneo 7 ambayo huathiri maeneo mengine ya jamii, huathiri jamii katika ujumla wake, na hata sisi kama Wakristo maeneo haya huathiri imani yetu kama Wakristo, huliathiri kanisa. Jana tulikuwa tukitazama vipindi kumi ambavyo kanisa limepitia kulingana na utabiri au maneno ya Yesu ambayo ameyatoa katika kanisa la Smyrna. Naomba nirudie tena ujumbe huu unaolihusu kanisa la Smyrna. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Huu ndio ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Smyrna. Na malaika wa kanisa la Smyrna andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na usio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mstari wa 11. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na mauti na madhara ya mauti ya pili. Huu ndio ujumbe ambao Yesu analiambia kanisa la Smyrna. Sasa kwenye mstari wa 10, Ufunuo 2:10 anasema nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Tuko pale kwenye kile kisehemu. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Tuliona kwamba dhiki ambayo inasemwa hapa ya siku 10, hii ni neno la kinabii au ni ujumbe wa kinabii. It was a prophetic message ambao Yesu alikuwa akiliambia kanisa la kipindi cha Smyrna. Kanisa la kipindi cha Smyrna au the church age, church period ya kanisa la Smyrna, ambayo tulisema kipindi cha kanisa la Smyrna kimeanzia mwaka 170 mpaka 300 na kitu hivi, tuliona kule nyuma. Sasa tulianza kuona kwamba kipindi cha kwanza kabisa cha kanisa la Smyrna kilikuwa au kilianza AD 67. 67, na wakati huo alitawala moja ya wafalme ambaye aliitwa Nero, Mfalme Nero. Ni kati ya vipindi ambavyo kanisa lilipitia mateso makubwa zaidi. Lakini kipindi cha pili ni kipindi ambacho kilianza mwaka 81 AD, ikiwa kimeongozwa na mfalme anaitwa Domitian. Domitian kwa Kiingereza, namna linavyotamkwa au kuandikwa Kiingereza, Domitian. Kipindi cha tatu ni kipindi ambacho kilianzia mwaka 108 AD. Wakati huu dola ya Kirumi iliongozwa na mfalme anaitwa Trajan. Hawa tunaowatazama au hivi vipindi, zile siku 10 ni awamu 10 za uongozi. Ni awamu 10 za uongozi wa wafalme 10 tofauti tofauti. Kwenye awamu za uongozi kwenye nchi za kidemokrasia, awamu inaanza na kuisha kwa mujibu wa katiba, na kawaida ni miaka fulani iliyowekwa kikatiba. Kule Marekani awamu ya uongozi ni miaka 4, na kila kiongozi anaweza kaongoza kwa awamu 2. Kwa hiyo akiongoza kwa miaka 8 inabidi apumzike. Hapa nchini kwetu Tanzania awamu ya uongozi ni miaka 5, na kiongozi anaweza akaongoza kwa awamu 2, kwa hiyo ataongoza kwa miaka 10. Hata kama anataka kuendelea, hata kama ni mzuri, inabidi akae pembeni, wengine waingie waongoze. Kwa hiyo awamu za uongozi za mifumo ya sasa ya kidemokrasia ziko kikatiba na zina vipindi maalum, fixed term, vya miaka. Lakini awamu za uongozi kwenye mifumo ya kisultani na kifalme inaamuliwa na maisha ya mfalme au malkia. Narudia tena, awamu ya uongozi wa maisha wa mifumo ya kisultani au kifalme inaamuliwa na maisha. Maisha nikiwa na maana afya yake na maisha ya mfalme. Kwa hiyo kama mfalme akiwa ana afya njema, kwa maana kwamba hana shida ya afya ya akili, anamudu majukumu yake kama mfalme, ataendelea kuwa katika kiti mpaka pale ambapo afya yake itamfanya ashindwe majukumu yake au atakufa. Vitu viwili tu, ama afya yake itamfanya ashindwe kumudu majukumu yake au atakufa. Tunaliona hili katika Biblia. Mfalme Daudi ilifika mahala kabla ya kufa tayari alikuwa ameshamwachia mtoto wake Suleiman kiti. Wakati huu Biblia inatuambia ilibidi awe anahudumiwa hata kwa kupata joto, anawekwa kwenye kifua cha mwanamke au mwanamali. Hii ina maana Daudi aliacha kiti cha mfalme kabla ya kufa, lakini kwa afya hii au hali hii ambayo tunaisoma kwenye Biblia, ni wazi kwamba asingeweza tena kumudu majukumu yake ya kifalme. Jambo hili liko hata katika mifumo mingine ya kifalme. Kwa hiyo awamu tunazozitaja, awamu 10, sio vipindi vya muda unaofanana, yaani miaka 10, 10, 10 au 5, hapana. Ni vipindi ambavyo vimetokana na huyo mfalme ametawala kwa muda gani kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kwenye nafasi ya tatu au awamu ya tatu ni chini ya ufalme wa Trajan katika mwaka 108 ndipo alianza. Lakini awamu ya nne ilikuwa chini ya mfalme aliitwa Marcus Antonius. Yeye alianza kutawala AD 162. Lakini awamu nyingine, awamu ya tano, ni ya mtu aliitwa Severus, alitawala kuanzia AD 192. Kwa hiyo ukitoa ile miaka kutoa awamu moja kwenda nyingine, utaona yule mfalme amekaa muda gani kwenye kile kiti. Lakini awamu ya sita ni awamu ya Maximus AD 235.
Awamu ya saba ni ya Decius AD 249. Awamu ya nane ni ya Valerian, alianza kutawala AD 257. Awamu ya tisa ni ya Aurelian ambaye alianza kutawala AD 274. Na awamu ya 10 ni awamu ya mfalme aliitwa Diocletian. Yeye huyo alianza kutawala AD 284. AD 284. Na ni wakati wa utawala wake miaka miwili baadaye AD 286 ambapo ilianza pia kutokea vita. Vita ambavyo viliitwa vita vya kidini au vita vya dini. Ni nyakati ambazo dini ilitumika kupanua mifumo ya utawala, ilitumika kutanua himaya na dola. Sasa kuna kitu hapa cha kufurahisha kidogo au cha kushangaza. Mwaka AD 286 kukawa na jeshi la Wakristo, naomba ninukuu. In the year 286 AD, a legion of soldiers consisting of 6,666, 6,666, 6,666. Nadhani umeshaanza kupata picha. Jeshi lina watu 6,666. Wote tunajua hizi namba 66 utabiri wake kwenye kitabu cha Ufunuo. Hili jeshi lote lilikuwa ni la Wakristo. Men were all Christians and they were refused to sacrifice to the pagan god of the empire. He had them all cut to pieces with their own swords. Kwa hiyo Diocletian, huyu mfalme wa kumi au awamu ya kumi ya ufalme wake, kwenye miaka miwili baadaye, baada ya kuingia kwenye ufalme, kwenye AD 266 kuna Wakristo ambao walikuwa sasa ni Wakristo lakini wako kwenye jeshi lake, yani jeshi la Roma, ambao wakati huu watu walikuwa wanatakiwa wamwabudu mfalme. Kwa hiyo kuna kundi la jeshi, hawa askari, lilikataa kumwabudu mfalme, na kwa hiyo hawa watu wote waliuawa chini ya mfalme Diocletian, na yalitumika mapanga yao wenyewe. Ikumbukwe wakati huu bunduki zilikuwa hazijabuniwa. Kwa hiyo vita ilikuwa ni vita ya kupigana na mikuki, mishale na mapanga. Hizo ndizo zilikuwa silaha. Silaha za moto zilikuwa bado hapa, mishale, mikuki na mapanga. Kwa hiyo hawa watu wote 6,666 wanajeshi wa Kristo waliuawa na mfalme Domitian kwa kukatwa na mapanga yao wenyewe. Yaani silaha yangu inatumika kuniua mimi mwenyewe. Kwa nini? Nimekataa kumwabudu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mateso makubwa zaidi ya mfalme huyu yalikuwa kati ya mwaka 294 mpaka 303 AD.
Wakati huo watoto wa Wakristo, familia za Wakristo, watoto wao walichukuliwa na wakatolewa sadaka kwa miungu ya kipagani. Familia za Kikristo, watoto walio katika familia za Kikristo, watoto wao wakakamatwa, wakachukuliwa na kwenda kutolewa sadaka kwa miungu ya kipagani. Tunaongelea vita au changamoto ambazo zimetabiriwa kwenye kipindi cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo kuhusiana na makanisa saba tofauti tofauti. Lakini tukasema hivi, utabiri huu cha kwanza wakati ule kweli ulikuwa unayahusu yale makanisa mahususi kimahususi. Yani ujumbe ulipelekwa kwenye kanisa la Efeso na kweli ulilihusu kanisa la Efeso kama lilivyokuwa wakati ule. Ujumbe ulipelekwa kwenye kanisa la Smyrna na kweli ulilihusu kanisa la Smyrna kama lilivyokuwa wakati ule. Lakini pia ujumbe huu ulihusu historia ya kanisa kwa vipindi vyote tangu wakati lilipoanza hata Kristo anaporudi. Kwa tafsiri nyingine, ujumbe huu pia, barua hii au maneno haya ya Yesu yana ujumbe wa kinabii ndani yake. There is an embedded prophetic message in those messages of the seven churches. Kwamba ni jumbe ndio kwa makanisa saba yaliyokuwa kwenye ile Asia ndogo, lakini pia ndani yake umefichwa ujumbe wa kinabii wa kanisa la Mungu duniani. Sasa huu ujumbe wa kinabii uliofichwa ndani ya jumbe hizi saba kwa makanisa kwa jumbe mahususi za makanisa haya saba. Yani jumbe mahususi ni zile jumbe ambazo kweli wakati ule zilihusu yale makanisa wakati ule kwenye ile karne ya 10 AD 91. Lakini pia ndani yake kulikuwa na jumbe za kinabii za kanisa la Mungu. Sasa moja ya jumbe za kinabii za kanisa la Mungu ni kile kipindi cha siku 10 ambacho ni kipindi cha kinabii cha awamu 10 za wafalme za mateso ambazo kanisa limepita kwenye mateso. Lakini tukasema pia jumbe hizi mwisho wa siku ni jumbe za kinabii za tabia saba za makanisa au changamoto saba za makanisa ambayo haina muda, yani tangu kanisa la wakati ule mpaka leo. Tukianza kufanya utafiti na kufuatilia, tutakuta kuna kanisa leo hii lina shida kama shida iliyokuwa kwenye kanisa la Efeso. Tukianza kutazama kanisa moja moja, tutakuta kanisa lina changamoto kama changamoto ambayo kanisa la Smyrna lilikuwa nayo. Tutakuta kanisa jingine lina changamoto kama changamoto ambayo kanisa la Pergamo au Philadelphia lilikuwa nayo. Kwa hiyo pia jumbe hizi zinahusu tabia na changamoto za kikanisa kwa muda wote wa umri wa kanisa, in all church ages, kwa maana tangu kanisa lilipoanza mpaka Kristo atakaporudi. Lakini jana tuliona na kugusia kwamba Yesu kwenye kila mwisho wa ujumbe kwa kila kanisa anageuza huu ujumbe kumhusu mtu mmoja mmoja. Ana personalize message kuja kwa Mkristo mmoja mmoja. Hii ina maana pia jumbe hizi saba ni jumbe za tabia ya kila Mkristo, ni jumbe za mapito ya kila Mkristo, lakini pia ni jumbe za kila Mkristo kwenye hatima yake. Anasema atakayeshinda nitampa kitu hiki, atakayeshinda nitampa kitu hiki. Jana tulitazama kidogo, tukumbushane. Ujumbe kwa kanisa la Efeso Pale mwisho kabisa, sehemu ya mwisho kabisa, Yesu anasema hivi: yeye ashindaye, hasemi kanisa likishinda, anakuja kwa mtu mmoja mmoja. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ule ulio katika bustani ya Eden. Ujumbe kwa kanisa la Smyrna, ule mstari wa 11, Ufunuo 2:11, anasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Kwa hiyo ukienda kwenye kanisa la tatu pia, mwisho pale anapofunga ujumbe kwa kanisa, ana personalize ule ujumbe, unakuja kwa Mkristo mmoja mmoja. Yeye ashindaye tunu yake ni hii, yeye ashindaye tunu yake au zawadi yake ni hii. Kwa hiyo tukae tukikumbuka ya kwamba jumbe hizi saba zina sambaa, zina span kwenye muda wote wa maisha ya kanisa. Tusitazame na tusisome kitabu cha Ufunuo na kudhani ni mambo yaliyotokea karne ya kwanza. Tusidhani ni mambo yanayotokea sasa tu au karne ya kwanza tu au ni mambo yajayo tu. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho ukikisoma vizuri utagundua kwamba kinaongelea hata kabla ya kuumbwa Adamu. Hata kabla ya kuumbwa Adamu. Nasisitiza hapa. Kuna mahala kitabu cha Ufunuo kinaongelea kuanguka kwa shetani na kutupwa chini. Shetani alimkosa Mungu kama malaika, na theluthi ya malaika waliokuwa chini yake wakamuunga mkono, wakaondolewa mbinguni, wakatupwa. Jambo hile lilikuwa ni kabla ya uumbaji wa Adam. Unaposoma Isaya 14 na Ezekiel 28 unayaona ninayoyasema. Shetani alimkosea Mungu kabla ya kuumbwa Adam. Na wakati wa kuumbwa Adam kwenye bustani ya Eden, Shetani alikuwapo tayari. Ukianza kusoma pale kitabu cha Mwanzo sura ya 3, unamwona amepewa jina la nyoka. Kwenye kitabu cha Ufunuo anakuja kumtaja, anasema yule nyoka wa zamani, the ancient serpent. Kwa hiyo Adamu anaumbwa, nyoka yuko Eden. Na Ezekieli amesema vizuri kabisa kwamba ulipoumbwa ulikuwa ni kipimo cha uzuri, ulikuwa kwenye bustani ya Edeni, vito vyote na madini na kila kitu kilikuwa kifuniko chako, we ulikuwa kerubi ufunikae. Kwa hiyo unaona shetani tangu kuumbwa kwake, kabla ya hajawa shetani, tulisema kwenye mfululizo wa mafundisho yaliyopita, akiwa anaitwa nyota ya alfajiri au nyota ya asubuhi, Lucifer, alikuwa ndani ya Eden. Kwa hiyo alipokosa alitolewa kwenye Eden. Sasa mengine ni somo la siku nyingine. Tunatazama mateso ya kanisa ambayo yametokea katika kipindi cha kanisa, lakini msisitizo wangu natamani Wakristo tuone na tujue kwamba bado tunaishi katika kipindi kile kile. Yawezekana mateso ya kanisa yamekuja kwetu kwa namna tofauti, na unadhani kwamba kipindi hiki hakikuhusu. Lakini niseme na wewe Mkristo uliye mahali hapa, unayenisikiliza na unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, yawezekana umekosa kazi au umefukuzwa kazi kwa sababu tu ya Ukristo wako, kwa sababu tu ya misimamo yako ya Kikristo, ya imani yako ya Kikristo. Uko kwa muda gani mahala ulipo? Wengine wanapanda cheo, wewe uko pale pale. Kwa nini? Misimamo yako, tabia yako, imani yako ya Kikristo limekuwa ni jiwe likwazalo. Kwa hiyo mateso ya kanisa, mateso ya Wakristo yako pale pale, yanabadilisha namna muonekano, na adui anabadilisha mikakati, strategies, ndicho anachobadilisha. Lakini tangu nyakati zile, kama ambavyo walipitia mashahidi wengine, jana tuliongelea hili, mashahidi wengine wakauawa kina Stefano, wakauawa na wengine na wengine na wengine, miaka ikapita, wakauawa kina Perpetua, wakauawa mashahidi wa Uganda, wengine ni hapo nchi ya jirani tu hapo Uganda, wako kule mashahidi wa Uganda, wanaitwa mashahidi wa Uganda, waliouawa kwa sababu ya Ukristo wao. Shetani ni yule yule, kazi zake ni zile zile, anabadilisha mbinu, anabadilisha mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hii AD 294 mpaka 303 watoto wa Kristo wakawa wanatolewa sadaka kwenye miungu ya kipagani, na mateso mengi sana yalilipata kanisa. Sasa moja ya sababu au ili zipatikane sababu za kulitesa kanisa, Wakristo walisingiziwa kila jambo. Kila jambo, na ninaposema kila jambo namaanisha kila jambo. Ilifika wakati ile karne ya kwanza na karne zinazofuata mpaka hizi 300 na kitu, kila kinachotokea naambiwa ni kwa sababu ya Wakristo. Kuna njaa ni kwa sababu ya Wakristo. Miaka kadhaa zimezuka magonjwa yanaitwa tauni. Tauni zile zilipozuka ukaambiwa hizo tauni zimeletwa na Wakristo. Yaani kwa mfano miaka ya leo tungesema COVID. COVID imezuka, unasema hii COVID imeletwa na Wakristo. Wakristo ndio wamesababisha COVID. Kipindupindu, Wakristo ndio wamesababisha kipindupindu. Kwa hiyo Wakristo wakawa wanasingiziwa na wanatafuta sababu ya kila namna wasingiziwe ili waendelee kuteswa, ili kanisa liendelee kuteswa. Tutazame baadhi ya sababu ambazo ufalme wa Roma, wakati huu ufalme sasa, dola ya Roma bado ni dola ya kipagani na ilikuwa ni dola ya miungu mingi, yani walikuwa wanaabudu miungu mingi. Bado kuna dini ambazo zinaabudu miungu mingi, mojawapo ni Wahindi. Wahindi kila kitu kina mungu wake. Kuna mungu wa fedha, kuna mungu wa mali, kuna mungu wa uzazi, kuna mungu wa bahati, kuna kila kitu kina mungu wake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na miungu 7, miungu 14 na kadhalika. Kwa hiyo dola ya Rumi ilikuwa ni dola ya kipagani. Sasa moja ya sababu, Wakristo katika imani yetu tunaamini kwa habari ya Mungu mmoja na imani kwa Mungu mmoja. Mnakumbuka amri ya kwanza na amri ya pili. Kwa hiyo kwa sababu ya imani hii ya Wakristo ya Mungu mmoja, kuamini kwa habari ya Mungu mmoja na imani kwa Mungu mmoja, lakini kwenye ile amri pia anasema kwamba mwabudu Mungu peke yake, usifanye kitu chochote cha kufanana na Mungu duniani wala mbinguni ukakiabudu. Sasa hawa wafalme walikuwa wakitoa maelekezo kwamba waabudiwe. Mnakumbuka jana tuliangalia vitu vitatu, yani mambo gani yalifanywa. Zilitungwa sheria ambazo ilijulikana wazi kwamba hawa Wakristo hawatazifuata, na kama hawatazifuata watahesabiwa kwamba wamekaidi sheria ya mfalme, watachukuliwa hatua, watateswa kama ilivyofanyika kwa Danieli mfano. Lakini ya pili, zikawekwa kodi ambazo hizi kodi Wakristo wakajikuta wanalipa, wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini mapato yao yote Yanaishia kwenye kulipa kodi. Tunaona pale kwenye ile Ufunuo anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Tuliona siku ya jana. Kwa hiyo cha tatu, wakatunga sheria nyingine sasa. Sasa moja ya kwanza hapa, sababu ilikuwa ni hiyo ya kumwabudu Mungu mmoja na yani kuamini juu ya Mungu mmoja na kumwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo wakakataa kumwabudu mfalme. Hili likawa sasa moja ya mambo yanayowaingiza kwenye hatia. Lakini pili, Wakristo wakatuhumiwa kwenye kitu kinaitwa cannibalism. Cannibalism. Walituhumiwa kula nyama za watu na kunywa damu za watu. Kwa nini walituhumiwa hivi? Walichukulia maneno ya Yesu, na kutoka kwenye maneno ya Yesu, imani yetu kama Wakristo tunaamini kwa habari ya sakramenti, kitu ambacho Yesu alikifanya pale mwishoni kabisa, ile siku ya mwisho, siku ya Alhamisi tunayoita Wakristo kama Alhamisi Kuu. Akachukua mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, huu ndio mwili wangu. Akachukua divai, akaibariki, akawapa wanafunzi wake akisema, hii ndio damu yangu. Kwa hiyo ile practice ya sacrament ya Wakristo kukusanyika pamoja, ukisoma Matendo ya Mitume, kukusanyika pamoja na kushiriki meza, yani sacrament, ikachukuliwa kwamba wanapokusanyika kwa siri wanakula nyama za watu na damu ya watu. Moja ya watu ambao wali advocate au walisambaza uzushi huu ni watu wanaoitwa yani ilitungwa kwamba ni ibada au rite, Eucharist rite. Waligeuza hii imani yetu kwamba ni kama kitu ambacho kilikuwa cha kihalifu kinachofanywa siri. Lakini cha tatu, Wakristo walipinga matendo. Wakristo walipinga matendo na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika wakati ule. Moja ya matendo na vitu ambavyo Wakristo walipinga, kumbuka hizi ni enzi za kifalme, dola ya kifalme. Sasa koo za kifalme na wakubwa wengine wa jeshi na kadhalika, wakati wa kufurahi kwao au starehe yao, burudani yao ilikuwa ni michezo. Michezo. Kwenye moja ya tafakari tulizozifanya wakati tuna tafakari kanisa la Efeso, tulichambua mji wa Efeso ulivyo, tukasema stadium kubwa kabisa ilijengwa kwenye mji wa Efeso ambayo ilikuwa inaingia watu 50,000. Fikiria karne ya kwanza hiyo, stadium kubwa kabisa, uwanja tunaoita kama leo tungeuita uwanja wa Mkapa, sawa, uwanja wa Taifa. Kwenye ile miaka ya 50 Efeso tayari ilikuwa na uwanja mkubwa kabisa unaoingia watu takriban 50,000. Baadhi ya hivi viwanja viko mpaka leo kama makumbusho, ni tunaweza tukavitazama wakati mwingine, pengine wale ambao tumesafiri safiri kwenye nchi hizo tumekwenda kule, vimebaki kama makumbusho. Sasa kwenye vile viwanja watu walikuwa wakiingia kwenda kupata burudani, kama ambavyo leo watu wanakwenda pale uwanja wa Taifa kushuhudia mipira, Simba na Yanga, Simba na Azam na kadhalika na kadhalika. Kama ambavyo leo watu wanakwenda kwenye viwanja mbalimbali duniani wakati wa michezo ya Olympic. Kuna michezo ya riadha, kuna Kurusha tufe, kuna kuruka na kadhalika. Sasa kati ya michezo ambayo ilikuwa ni maarufu wakati huo ni michezo ambayo kuna ng'ombe, bull, anatunzwa na kulelewa kupigana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye sasa na yeye anatakiwa kwenda kushindana na yule bull, apigane naye. Kwa hiyo kuna timu ambazo mimi ninaweza nikawa na timu ya ng'ombe, yani kazi yangu ni kulea timu za ng'ombe, kama ambavyo leo tuna wafadhili wa timu au sponsors wa timu. Tuna GSM na Yanga, tuna Mohamed Dewji na Simba. Kwa mimi nakuwa na ng'ombe wangu, na huyu ng'ombe ninamlea, ninamtunza, ninamfundisha kupigana. Lakini kuna mtu ana timu ya watu wapiganaji. Kwa hiyo hawa wanafundishwa kupigana na ng'ombe. Na kimsingi hii ilikuwa pia ni michezo ya kamari. Kwa hiyo tunawekeana dau, mimi wa timu ya ng'ombe na huyu wa timu ya wapiganaji. Ng'ombe wangu akishinda unanipa bilioni 1. Mtu wako akishinda, yani yule ng'ombe wangu asipoweza kumshinda mtu wako, sawa, mimi nampa bilioni 1. Lakini hii michezo yote ilikuwa inaishia kwenye umwagaji damu na mauaji. Wakristo walisimama kupinga hii michezo. Ilikuwa inaitwa Spectacles of Blood Games. Spectacle of Blood Games. Kwa hiyo Wakristo walisimama kupinga hii michezo, kupinga practices, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ambayo yalikuwa yanasababisha mauaji kwa watu. Sasa kumbuka, hizi ni starehe za watu. Kwa hiyo Wakristo wakaonekana kama wanaingilia kutaka kuvuruga starehe za watu. Hii ikawa moja wapo ya sababu. Lakini sababu ya nne, kwa sababu sasa kule jeshini pia Wakristo walitumika. Jeshi kawaida linatumika kwenye vita, lakini kuna baadhi ya vita ambayo Wakristo waliona sio sawa. Kwa hiyo Wakristo pia wakaanza kukataa kujiunga na jeshi au kutumika katika jeshi. Na hii pia ikawa ni mojawapo ya sababu ya Wakristo kuchukiwa na kuteswa. Sababu ya tano, Wakristo pia walipinga kodi ambazo haziko sawa sawa. Mnakumbuka jambo hili, hata Yohana Mbatizaji alilisema. Sema mtoze kodi kwa haki, msimuonee mtu. Aliongelea habari ya watoza kodi, aliongelea habari ya askari polisi. Kwa hiyo jambo lile lilikuwa likiendelea. Kwa hiyo sababu ya tano kwa nini Wakristo waliteswa na kuuawa ilikuwa ni sababu ya kodi. Na kuna mifano mingi sasa chini ya eneo hili kwa nini Wakristo waliuawa na mambo ambayo wamefanyiwa. Kwa mfano, mwaka AD 64, AD 64 Wakristo wengi sana waliuawa pia kwa kusingiziwa, yani zilitengenezwa visa, alafu vile visa vilipotengenezwa wakasingiziwa ni Wakristo waliofanya hayo. Mojawapo ya mauaji mengi leo tungeweza kusema ni mauaji ya kimbari yalifanywa na Mfalme Nero hii AD 64. Lakini pia ni miaka hii AD 64 mpaka 67 ambapo mitume wengi waliuawa. Kwa mfano, Mtume Petro na Mtume Paulo waliuawa kwenye hii miaka, inakadiriwa waliuawa kati ya AD 67 na AD 68, na waliuawa wakiwa kule Rumi, walisafirishwa. Mnakumbuka wote kwenye simulizi ya Mtume Paulo alisafiri kwenda nchi kadha wa kadha kesi yake ikiwa inasikilizwa, lakini hatimaye alikwenda kuhukumiwa Rumi. Lakini sababu nyingine pia kuna, kama nilivyosema, kuna visa ambavyo vilifanywa na hivi viko documented kwenye historia ya kanisa na historia nyingine ambazo sio za kanisa, matukio ambayo yamewahi kutokea. Mmojawapo ya miaka Rumi iliteketea kwa moto, na inadaiwa kwamba ilikuwa ni mpango. Rumi ikachomwa, leo tungeweza kusema imechomwa na watu wa usalama, alafu wakasingiziwa Wakristo kwamba ndio wamesababisha ule moto. Kwa hiyo kukawa na head hunt, yani kila kichwa cha Mkristo kinatafutwa na kuna zawadi za fedha. Ukileta kichwa cha Andrew unapata fedha, ukileta kichwa cha John unapata fedha, ukileta kichwa cha Joseph unapata zawadi. Kwa hiyo kukawa na head hunt. Popote alipo Mkristo, pata kichwa chake, ukikileta kwa mfalme wewe unapata zawadi. Haya yaliendelea mpaka AD 312. AD 312. Kwenye AD 312 aliingia mfalme mmoja ambaye aliitwa Constantine. Constantine alipigana na mfalme anaitwa Maxentius, akamshinda, akaingia kwenye Ukristo. Wakati vita hii inaendelea, historia inasema Constantine alionyeshwa maono. Alionyeshwa maono, anasema kwenye anga, na yale maono yalikuwa ni maandishi yameandikwa in hoc signo vicens. Hiki ni Kilatini. In hoc signo vicens. Tafsiri yake kwenye Kiingereza ni in this sign you shall conquer. In this sign you shall conquer. Anachosema Constantine, aliona alama ya msalaba kwenye mawingu, alafu kukawa na haya maneno in hoc signo vicens. Kwenye Kiingereza, yani alipoona ile alama ya msalaba akaonyeshwa pia maono maneno pale kwamba kwa alama hii wewe utashinda. In this sign you shall in this sign you shall conquer. Hii ndio ilikuwa sababu kwa nini Constantine AD 312 akageuka kuwa Mkristo au akaongoka kuwa Mkristo. Kwa hiyo Constantine akawa mfalme wa kwanza wa dola ya Rumi kuukubali Ukristo, na akatoa amri. Hii amri iliitwa Edict of Milan. The Edict of Milan. Kwenye the Edict of Milan, Constantine alitangaza uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu hasa kwa Wakristo, freedom of religious to Christians and even to all human beings. The Edict of Milan. Hii tangazo la Milan lilitoa Ukristo, lilitoa tangazo la uhuru wa Wakristo kuabudu, lakini pia akaruhusu na watu pia wa dini nyingine waendelee kufuata dini zao. Hapa ndipo sasa kanisa likapumua kidogo, au Wakristo wakapumua duniani, kutokana sasa, wakati huo bado dola ya Rumi inatawala dunia, sehemu kubwa sana ya dunia ilikuwa inatawala, lakini angalau sasa kukawa hakuna mateso tena ya kidola. Jana tuliongelea hili jambo, yale mateso ya kimfumo, systemic persecution of Christian. Ile mateso ya kimfumo ya Wakristo yakawa yamekoma. Mateso ya Wakristo hayataacha, hii Yesu amesema. Lakini kuna wakati mateso ya Wakristo ni mateso yanayoratibiwa kimfumo. Hiki ndio tulichokuwa tunakitazama.
Mwaka 2013 Konstantini pia akahamisha dola yake kutoka Urumi, mji wa Rumi, akauhamishia sehemu inaitwa Byzantium. Baadaye akauita ule mji kuwa ni Constantinople. Pengine tukipata nafasi tutaendelea kuona kinachoitwa ushindi wa vita ya msalaba, ushindi wa vita ya msalaba, ambapo mwaka AD 391 wafalme wa Kirumi sasa, Theodosius the Great, Theodosius mkuu, yeye akatangaza dola ya Kirumi kuwa ni dola ya Kikristo. AD 13 Constantine alitangaza uhuru wa kuabudu kwa Wakristo. AD 391 huyu Theodorus akatangaza kwamba sasa dola ya Kirumi itakuwa ni dola ya Kikristo, yani itafuata dini ya Kikristo. Kwa Wakristo hii ikawa kama ni jambo jema, na pia ina madhara yake. Kama tutapata nafasi pia tutaitazama. Tumshukuru Mungu.